To the glory and to the honor of the mighty name of Jesus. In the book of Mark chapter 9 and from verse number 20, the Bible says, "And they brought the boy to him. And when the spirit saw him, immediately it convulsed the boy, and he fell on the ground and rolled about, foaming at the mouth. And Jesus asked his father, 'How long has he had this?' And he said, 'From childhood, and it has often cast him into the fire and into the water to destroy him. But if you can do anything, have pity on us and help us.'" Verse number 23, Jesus said, and Jesus said to him, "If you can, all things are possible to him who believes." Hallelujah. The Bible says that these people had brought about this child who has been tormented by the devil from the childhood. The Bible says that the devil, the demon that was in this child, wanted to destroy the child because the work of the devil from the book of John chapter 10 verse 10 is to kill, to steal and to destroy. But Jesus came to give life more abundantly. Now the Bible says that this parent came unto Jesus, wakakuja kwa Yesu ni kwa ajili ya uponyaji wa mtoto wao, na wakati walifika wakamwambia Yesu ya kwamba ikiwa kwamba utaturehemu ukaweze kuniponyea mtoto wangu. Yesu akamuuliza kwamba mtoto huyu amekuwa katika hali hii kwa muda upi? Na yule mzazi akamwambia Yesu ya kwamba tangia akiwa mdogo, na anasema kwamba hii pepo imekuwa ikitaka kumwangamiza, ni kwa sababu wakati mwingine ilimrusha kwa moto, na wakati mwingine ikamrusha hata kwa maji, na wakati mwingine ikataka tu kumwangamiza. Lakini maandiko inasema huyu mzazi akamwambia Yesu, ikiwa unaweza, unaweza kumponya huyu mtoto ukamweke huru kutokana na hii pepo. My God and my Father. Yesu akamwambia mstari wa 23 ya kwamba inawezekana kwa mtu yote ambaye anaamini. Yesu akamwambia kwamba ikiwa utaamini, mambo yote yanawezekana kwa yule ambaye anayeamini katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba kazi ya shetani ni kuiba na kuharibu, na kuna mambo ambayo hata leo shetani amejaribu kuharibu katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya muumini, katika maisha ya mwana wa Mungu na mtu ambaye aliyeitwa na Mungu kulingana na makusudio makubwa. Lakini siku ya leo yule ambaye atakayokwenda kwa Yesu kama huyu mzee alivyoenda kwa Yesu na akamwomba Yesu msaada, huyo ataokolewa. Maandiko inasema yule atakayelitia jina la Yesu, huyo ndiye ambaye ataokolewa. Yesu akasema kwamba ili uweze kusaidiwa na kupokea msaada wa kiungu lazima uwe na imani. Akamwambia kwamba huyu mzee, ikiwa utaamini leo ya kwamba mambo yote yanawezekana kwa mtu aliye na imani katika jina la Yesu Kristo. Katika Mathayo 9 mstari wa 29 maandiko inasema ya kwamba Yesu akawaponya kila mmoja wao kulingana na imani yao. Na kwa hivyo maandiko inatufundisha ya kwamba Yesu anaweza tu kulingana na imani ya mwanadamu iliyo ndani ya moyo wake. Siku ya leo, kama vile ambavyo huyu mzee aliyekuwa na mtoto mgonjwa alivyomwambia Yesu ya kwamba katika mstari wa 24 akapiga magoti akaanguka mbele ya Yesu akamwambia Yesu, oh, saidia kutoamini kwangu, niponye kutoamini kwangu, maana